Mimi nilikuwa mfanyabiashara wa chips pale Manzese. Huyo dada alikuwa kama mteja. Alikuwa kama mteja, alikuwa ni mtu anayepita, anakuja pale, anachukua huduma zake, anaondoka, anachukua huduma zake, anaondoka. Unajua wewe mwenyewe anaweza kaanza mazoea, mazoea mwisho wa siku kikazaliwa kitu kingine. Tulianza mahusiano. Mimi nilikuwa nikimwamini kutokana kwamba na station ambazo nilikuwa naye, nikawa nazidi kumwamini kila baada ya siku, namwamini, namwamini. Kitu kikubwa ambacho siwezi nikakisahau katika maisha yangu alichowahi kunifanyia, akaniuliza, kwani hiki chumba changu ni dangulo? Nilishtuka, nikamuuliza kwa nini? Da.
E bwana, yes, mtazamaji wa Feti Media, ni matumaini yangu uko poa kabisa. Kama kawaida yetu tunakuletea watu wenye mikasa yao. Hapa mbele yako mwanae ni blaza ambaye ameweza kukutana na mkasa mzito sana katika masuala ya mahusiano. Nami nikaona sio mbaya niwasogezee wafuatiliaji wa Feti Media mpate kusikia kile ambacho ndugu yetu ameweza kukutana nacho katika upande wa mahusiano. Blaza, mambo vipi?
Fresh bro, inakuwaje?
Kama kawa, mishe vipi?
Kama kawa.
Watazamaji wangependa kufahamu unafahamika kwa majina gani labda?
Kwa jina naitwa Deo.
Umeweza kutupigia simu, umekutana na mkasa mzito sana katika mahusiano. Ningependa ushare na wafuatiliaji wa Feti Media hapo nao pia wapate kujua kile ambacho kimeweza kukusibu.
Da. Ni mengi sana ise. Ni mengi sana. Kitu ambacho siwezi nikakisahau katika mahusiano, niliwahi kukutana na binti mmoja hapa hapa Dar es Salaam hapa. Nilimpenda sana. Pia nilimthamini sana.
Ulikutana vipi wewe na binti? Ulimkuta katika mazingira gani? Yani ilikuwaje kwaje? Tunapenda tujue kuanzia mwanzo mpaka mnavyokutana, siku ilikuwaje mpaka kaja kukubalia, ilikuwaje kwaje?
Mimi nilikuwa mfanyabiashara wa chips pale Manzese. Huyo dada alikuwa kama mteja. Alikuwa kama mteja, alikuwa ni mtu anayepita, anakuja pale, anachukua huduma zake, anaondoka, anachukua huduma zake, anaondoka. Kutokana na mazingira ya kawaida tulianza mazoea. Na pia unajua wewe mwenyewe inaweza kaanza mazoea, mazoea mwisho wa siku kikazaliwa kitu kingine. Tulianza mahusiano. Yeye kama yeye aliniambia kwamba hapa Dar es Salaam hana baba, hana mama, na maisha jinsi alivyonielezea kuhusu maisha yake, anielezea kwamba ni mtu ambaye anaishi kwa marafiki zake. Yaani kiufupi hana hata ndugu hapa mjini.
Na kwa jinsi alivyokuelezea, na maana ndugu alikuwa wameenda wapi labda?
Anasema ndugu wapo lakini hawapo hapa, wapo mikoani. Na katika kuendelea kwake alikuwa anaendelea kunielezea mambo mengi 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 mengi. Sikujua sasa kama ni mtu ambaye ananilagai au ananiongopea zaidi. Mimi nilikuwa nikimwamini kutokana kwamba ana station ambazo nilikuwa naye, nikawa nazidi kumwamini kila baada ya siku, namwamini namwamini. Lakini kumbe alikuwa sio kweli kabisa, mambo yote alikuwa ananiongopea. Yeye ni wa hapa hapa Dar es Salaam, anaishi kwao hapa hapa na ana ndugu wote wako hapa. Umeelewa? Kitu kikubwa ambacho siwezi nikakisahau katika maisha yangu alichowahi kunifanyia, niliwahi kusafiri nikaelekea Mwanza kikazi, nikamwacha nyumbani kwangu. Nilimwachia nakumbuka kama 360,000. Katika 360,000, mama mwenye nyumba alikuwa ananidai 150,000. Nikamwambia pesa nyingine ambayo umebakia nayo utaanza matumizi yako madogo madogo ya kula hapa na pale mpaka nitakaporudi, kwa sababu nilikuwa naenda ni kama wiki moja tu naenda kutumia. Da. Nimefika Mwanza sina hata siku tatu, mama mwenye nyumba akanipigia simu akaniuliza, kwani hiki chumba changu ni dangulo? Nilishtuka, nikamuuliza kwa nini? Ambia ulikuja na mwanamke ambaye na pia umemwacha hapa, umeenda zako kikazi, lakini Mbona kila kukicha wanaingia wanaume tofauti tofauti, chumba changu umekigeuza dangulo? Unajua nilishtuka sana, nilishtuka sana. Sasa mimi nikajiuliza, yani mama anavyoongea, yani anamaanisha au ananitania na ananinjoy, yani unajua nikashindwa kumuelewa. Lakini yani sikuamini moja kwa moja. Nilikuwa ni mtu ambaye yani nataka kuamini kama sitaki kuamini, kutokana kwamba yule mwanamke namjua jinsi alivyonielezea maisha yake, yani mpaka kufika pale niko naye naelewa. Mimi niliendelea na kazi zangu, sikutaka kuendelea kufahamu zaidi, maana nilijua nitajitia pressure, stress, umeelewa? Nimekaa kama siku tatu tena mbele, mama akanipigia simu tena, akaniambia vile vile alivyoniambia tena. Da, nilichoka sana, nilichoka sana. Nikasema sasa ni bora nifungashe sasa nirudi Dar es Salaam nikaangalie hii hali ni kweli au yani sijui nisemeje. Nikasema hivi ni kweli au yule mama tu anaamua tu kutunga vitu fulani tu yani kweli. Nikafungasha kama siku mbili mbele tena, nikaanza safari yangu kurudi nyumbani. Siku narudi nyumbani kwangu mimi, nikakuta kuna kufuli tofauti na la kwangu mimi ninalolijua mimi,
Ile kufuli imefungwa kwa nje kwa ndani?
limefungwa kwa ndani. Nikamuuliza mama, mbona kufuli umenibadilishia? Akanambia humo hamna kitu chako hata kimoja. I say, nilichoka sana.
Na hivyo vitu labda vilikuwa wapi? Mtazamaji naye wa Fetty Media anataka kujua hapo hivyo vitu vilienda.
Mama aliniambia hivi, wewe ulimwambia mwanamke wako uliyemleta hapa mnahamia Mbezi, vitu vyako vyote alikuja kakomba na kaka yake. Nikamwambia na kaka yake? Huyo kaka yake yukoje? Akaniambia ni mrefu hivi, mweupe mweupe hivi. Nikamwambia mimi yule alishakuniambia hana kaka hapa mjini, na pia taarifa za kumwambia kuja kuchukua vitu tunahamia Mbezi mimi sijamwambia, yeye kazipata wapi? Mama akaniambia bwana, sitaki kelele, unaweza ukachukua vitu vyako ukaondoka, kwa sababu hapa hunidai chochote, mimi na yeye tushamalizana. Da! Na kipindi hicho nakumbuka nilikuwa nimebakiwa na kama shilingi 6,000 mfukoni. Nimerudi, najua nitafikia kwangu, najua nikifikia kwangu mambo mengine yataendelea. Aisee, nilichoka sana.
Kwa baada hapo ukachukua uamuzi gani?
Kwanza nilimsubiria baba mwenye nyumba, kwa sababu mama mwenye nyumba tulikuwa hatuelewani sana. Nikamsubiria baba mwenye nyumba, alikuja, nikajaribu kuongea naye, lakini nilivyojaribu kuongea naye pia baba mwenye nyumba alinikataa vile vile. Akaambia siwezi nikakaa na mtu ambaye chumba changu anakigeuza dangulo, yani kimekuwa guest chumba changu. Nikamwambia mzee, sio kweli. Nikajaribu kumuelekeza mpaka nikawa namdanganya vitu vingine, lakini akawa bado haniamini. Akawa ananitimua, ananifukuza, ananifukuza tu. Unaelewa? Na mimi nilikuwa nang'ang'ania kwa sababu na haki bado nimelipa kodi, kodi yangu bado haijaisha. Unaelewa? Ndio kitu ambacho kilikuwa kinanifanya mimi nizidi kung'ang'ania pale.
Na wakati unakuja nao mwanamke kwa mara ya kwanza pale nyumbani, ulimtambulisha kwa baba mwenye nyumba au kwa huyu mama mwenye nyumba? Ushawahi kumtambulisha labda?
Nakumbuka siku moja tu mama mwenye nyumba nilimuita. Nikamwambia bwana, huyu nitakuwa naye hapa siku hizi. Akanambia poa, akamkaribisha, lakini sikuongea naye mambo mengine zaidi, lakini akanambia tutakuwa, nikamwambia tutakuwa naye hapa, tukwa ni jirani yetu hapa, tuko naye, lakini sikutaka kumfungulia mambo mengi zaidi. Nahisi hata hicho ndo kitu ambacho nilikikosea sana.
Kwa baada ya hapo ukachukua uamuzi gani sasa kama mtoto wa kiume?
Kuna washikaji, nilikuwa na washikaji zangu hivi, niliwafuata wakajaribu kunipa ushauri. Kuna mshikaji wangu mmoja hivi akajaribu kuniambia kwamba bwana, kama huelewi, huna mazingira nini ya kuishi, Kuna mazingira ya kuishi, una mazingira ya kulala, unaweza ukaja kwangu ukapata kupumzika huku unajipanga kuendelea kutafuta kodi, utapata chumba kingine. Haya mambo mengine yashapita. Ni kweli nilimsikiliza hivyo, nilifungasha vitu vyangu nikaenda kwake, nikaanza kukaa. Kitu ambacho kilikuja kikanichanganya zaidi, ambacho siwezi tena nikakisahau, yani.